Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa ushindi, na leo tunakwenda kuangalia kipengele kimoja cha muhimu sana, kiko kurasa ule wa 20, jinsi ya kugeuza maneno ya laana au maneno ya vifungo au maneno mabaya yaliyotamkwa juu yako ama juu ya taifa lako ama juu ya familia yako ama juu ya kazi yako ama juu ya maisha yako. Tunayageuza badala ya kuwa laana yanakwenda kuwa baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu ambao mmetamkiwa maneno, wako watu ambao mmelogwa kwa maneno. Andiko letu la utangulizi leo ni Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Somo letu linaitwa ushindi. Hofu inapokuwa inatawala, unahitaji kuishinda hofu. Magonjwa yanapokuwa yanatawala, unahitaji kuyashinda magonjwa. Mabaya yanapoinuka, unahitaji kuyashinda mabaya. Taarifa mbaya zinapoinuka, unahitaji kuzishinda taarifa mbaya. Yona sura ya 2. Ndipo Yona akamwomba Bwana. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji kanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote ya gharika zako zote zilipita juu yangu. Nami nikasema nimetupwa, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ukalizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini ya milima, nayo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umepandisha nafsi yangu toka shimoni, Ee Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu, wokovu, wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Tuongeze Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 42 hadi ule mstari wa 47. Biblia inasema hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Filisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo?
Mfilisti akamlaani Daudi. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, maana yake anageuza ile laana. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli ulio watukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, Bwana atakuangamiza mkononi mwangu, nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mikononi mwetu. Watu wote tuseme amen. Inua mikono yako juu kwa imani. Baba, kanisa lako hili leo ni siku yetu ya kushinda. Wako watu walishindwa na mambo kadha wa kadha. Wako waliotupiwa laana, wengine wametupiwa maneno, wengine wametupiwa uchawi. Baba, leo kila nguvu ya mauti iliyotupwa juu yetu ukaiondoe. Roho wa uzima, roho wa ushindi, roho wa ufufuo, shuka katikati yetu ukalete uzima. Wale walioandikiwa kufa sasa watakufa. Wale walioandikiwa mabaya, mabaya hayatatupata tena, kwa kuwa Baba leo wewe kwa jina lako utatuinua. Najiweka wakfu, naweka na mkutano mikononi mwako, ni katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi ya heshima na shangwe. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapofundisha ushindi, maana yake wako walioshinda na wako walioshindwa. Lakini jioni ya leo yako mambo ya msingi lazima yazingatie. Bwana anataka kuona watu wake wanashinda. Bwana anataka kuona kanisa lake linashinda. Bwana anataka kuona wale wanaomkimbilia wanashinda. Andiko letu tuliloanza nalo, Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Biblia inaeleza habari za mtu wa Mungu huyu. Yeye alipatwa na yaliyompata kwenye maisha yake. Wakamkamata Yona wakati anakimbia kwenda Tarshishi. Wakamkamata Yona, wakamtupa kwenye bahari ili afe. Ukisoma ile Yona sura ya kwanza mstari wa 15, Yona hakujitupa baharini, bali alitupwa. Yona hakujitumbukiza baharini, bali alitupwa na watu. Na hapa kuna watu ambao mmetupwa.
Wako watu walitupa maisha yako, walitupa jina lako, walitupa karama yako, walitupa vyeti vyako. Leo Bwana anakwenda kuwainua tena wale waliotupwa. Amos 9:11. Bwana anasema nitainua tena maskani ya Daudi, maskani yako. Leo Bwana anataka ainue tena yule aliyetupwa. Leo anakwenda kuinuliwa. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Yona akatupwa. Wako watu mmetupiwa mabaya, wako watu mmetupiwa magonjwa, wako watu wengine mmetupiwa baraa na giza linawaandama. Leo ninataka nikutie moyo. Waliokutupa ni wanadamu, lakini Bwana wa mabwana anakwenda kuliinua tena jina lako, kuinua tena familia yako, kuinua tena uzao wako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yona akamwomba Bwana. Wakati wametupa Yona kwenye bahari, Biblia inasema akatokea samaki akammeza. Siku ya kwanza Yona yumo ndani ya tumbo la samaki. Na wale watu walikuwa wanamtupa, wanajua Yona anakufa. Na hali kadhalika Yona naye alikuwa anajua sasa mwisho wake umefika. Hofu imetanda kwa wale watu wenye merikebu. Hofu imetanda kwa Yona mwenyewe. Kama ambavyo leo wanadamu tumekumbwa na hofu. Dhoruba la korona linatisha dunia. Kila mtu anaogopa, kila mtu anatetemeka, kila mtu ana wasiwasi na maisha yake. Nataka nikutie moyo, msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu aliye hai. Watu hawa walipomtupa Yona walijua mwisho wake umefika, lakini Mungu si mtu. Nasema Mungu si mtu. Nasema Mungu si mtu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 hadi wa 33. Kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3. Biblia inasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Inawezekana mwaka jana ulitupwa au mwezi jana ulitupwa. Bwana ananiambia hata kutupa milele. Sema amina kama unaamini. Maana hajapomhuzunisha mwanadamu hatamrehemu. Na Bwana leo alete rehema kwako, alete rehema kwa familia yako, alete rehema kwa familia yako, alete rehema kwa taifa letu, alete rehema juu ya ulimwengu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Kwa huruma zake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Hivyo mateso hayatakuwa kwako wala yatakuwa kwangu. Kwa rehema za Mungu, mama, baba, hautateseka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Hivyo mtu wa Mungu, tunapojifunza habari ya ushindi, wakati wa kifo ufanye nini? Wakati wa matatizo yako ufanye nini? Yona ni kielelezo cha mtu wa Mungu ambaye alikuwa amepoteza matumaini, lakini akili yake ya kiroho iliporudi, Yona alibatilisha kifo, aliyageuza yale makusudio yaliyokuwa yamekusudiwa ya juu yake, akamuomba Bwana. Yona sura ya 2 tumesoma. Yona akamuomba Bwana. Hapa anamuomba, hakuwa nyumbani amekaa, yuko ndani ya tumbo la nyangumi. Inawezekana hata wewe umetupwa, Maisha yako yamemezwa, ndoa yako imemezwa, kazi yako imemezwa, hauonekani mbele za watu, hauonekani ni wa maana. Nataka nikutie moyo, leo ni siku yako ya kushinda, utaonekana tena katikati ya walio hai. Hata Yona alikuwa na mashaka, lakini alipoomba mashaka yaliondoka. Chapa makofi ya heshima kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema Yona akamwomba Bwana. Point ya msingi mahali hapa, unapokuwa unapitia matatizo, unapitia hali ya kifo, hali ya magonjwa, hali ya wasiwasi, chukua hatua ya kumwomba Mungu. Lakini kujificha hakuwezi kuleta majibu. Bahari ilipochafuka, Yona hakuchukua hatua ya kuomba kwanza. Biblia inasema Yona alijificha. Nahodha akamwendea Yona akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Ukisoma Yona sura ile ya kwanza mstari wa 6, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka umuombe Mungu wako, labda huyo hatatukumbuka tusipotee. Hawa wanadamu walipokutana na tufani, bahari imechafuka, njia imechafuka. Leo tunavaa barakoa kwa sababu hali ya hewa imechafuka. Bahari imechafuka, hali ya hewa duniani imechafuka. Tumefunika pua zetu, tumefunika midomo yetu kwa sababu ya hali ya hewa. Biblia inaeleza watu hawa wakatafuna mbinu mbalimbali, wakatupa mizigo, wakatupa shehena, bahari haikutulia. Tunaweza tukahangaika sisi kama wanadamu, tukakamata kile, tukakamata kile dhidi ya korona. Nataka nikueleze, Bwana yeye mwenyewe atanyosha mkono wake, atatuliza hii dhoruba, itaondoka. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Sayansi imeshindwa, teknolojia imeshindwa, lakini Mungu hajashindwa. Bahari ikachafuka. Yona akaona hapa hakuna njia nyingine, ni kujichimbia, akaenda akajificha. Kuna watu leo wamefunga hata makanisa, hawawezi kuomba kwa sababu ya hali ya hewa imechafuka. Kuna watu hawezi kwenda kwenye ibada tena kwa sababu hali ya hewa imechafuka. Yona akashuka mpaka pande za chombo chini. Ndipo nahodha akamfuata, akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka uombe. Baba, mama ambaye hujaanza kuomba, amka uombe. Huu ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kujificha, sio wakati wa kupiga porojo. Huu ni wakati wa kuomba. Kanisa ni wakati wa kuomba, taifa ni wakati wa kuomba. Wanadamu, huu ndio wakati wako wa kuomba. Amka tuombe. Wako watu kipindi hiki cha matatizo ya dunia, wao sasa wamepata sera. Badala ya kumwomba Mungu wanatafuta visingizio. Basi nahodha akamwambia Yona, kumbuka Yona ni nabii, kumbuka Yona ni mtumishi wa Mungu, lakini kapungukiwa imani. Kipindi hiki tutawapata maaskofu, tutawapata wachungaji waliopungukiwa imani.
Yona alipungukiwa imani, lakini mtumishi wa Bwana yule naoza akamwambia amka uombe. Na naoza wetu ndani ya taifa letu, rais wetu amesema amka tuombe, tuombe, huyo Mungu wetu hatatuponya. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Lazima haya mambo yaelewe. Yona ndiye aliyekuwa ameitwa, aliyeitwa sasa naye kafunga kanisa, anaambiwa amka uombe. Basi naoza akamwendea akamwambia, una nini wewe uliyeokoka? Una nini wewe mtumishi? Amka ukamuombe Mungu wako, labda huyo Mungu hatatukumbuka tusipotee. Nenda kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Bwana anasema inuka ulalamike, inuka uombe. Yona akainuka akaomba. Biblia inasema wakati yupo ndani ya tumbo la nyangumi, Yona akamwomba Bwana, naye Bwana akamuitikia. Na jioni ya leo taifa letu, watu wetu, tutamuomba Bwana naye atatuitikia. Hapana mabaya, hapana msiba uliokusudiwa juu yetu ambao utaingia kwenye nyumba zetu. Kumbuka Yona alishatupwa. Wale waliomtupa walijua kwamba watamuona, walijua kwamba Yona hatakuwepo. Lakini nataka nikutie moyo, hata kama umetupwa na watu wameshatangaza msiba wako, leo ninatangaza uzima wako, leo ninatangaza maisha yako, leo ninatangaza baraka zako, leo ninatangaza afya yako. Ujapokatwa sasa unakwenda kuchipua tena by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yona akaomba. Mahali hapa tumesoma Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 42. Tunasoma habari za mtu wa Mungu Daudi wakati anakabiliana na Goliati, ukurasa wa 20 kwenye kitabu. Somo letu linaitwa somo la ushindi. Jinsi gani baba mama upate kushinda. Biblia inasema Goliati akamlaani Daudi. Goliati akamloga Daudi. Hakumlaani kwa jina la Mungu aliye hai, bali kwa jina la miungu yake. Wako watu wanaweza kulaani kwa nguvu walizonazo, wakakufunga kiuchawi, kiuganga. Leo nataka nitangaze ibada ya leo ni ya kugeuza yale malaana, ya kugeuza kila mabaya, ya kugeuza kila uchawi usikupate wewe. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Yule Mfilisti alimlaani Daudi, Goliati alimloga Daudi, anajaribu kumfunga ili Daudi asimshinde. Lakini Biblia inasema wakati wa Daudi, Daudi naye akayafuta maneno ya Goliati. Akamwambia Goliati, wewe unanijia kwa uchawi, unanijia kwa fimbo, unanijia kwa mapanga, lakini mimi leo sikujii kwa fimbo, sikujii kwa upanga, na kujia kwa jina la Bwana Mungu aliye hai. Na jioni ya leo wale wenye imani kama yangu waseme amina kwa jina la Yesu. Leo tunakwenda kukabiliana na ngome za kuzimu. Wako watu hapa mmetupwa, mmelogwa, mmetamkiwa mabaya, leo yanakwenda kufutwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoa mashaka, nasema mabaya yaliyotamkwa kwako leo yanafutwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema Daudi akamwambia Goliath, na leo na kinywa chako tutamwambia Goliath wako, yeye aliyekusudia mabaya juu ya taifa letu. Zaburi 91 ule mstari wa 10 tunasema mabaya hayatatupata sisi, Wako watu wanataka upatwe na mabaya. Mama, baba, kataa mabaya. Nimeitisha maombi ya siku 40. Yanaanza Aprili 27 hadi Juni 7. Tutamwomba Bwana ndani ya siku 40. Tutayageuza mabaya yaliyowekwa juu ya dunia. Tutaigeuza korona, itarudi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Isaya 55 mstari wa 6. Biblia inasema tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kipindi hiki tulicho nacho sio kipindi cha makelele, ni kipindi cha kumtafuta Bwana. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake mbaya, mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atasamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, si njia zangu, asema Bwana. Bwana anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali itatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitisha maombi ya siku 40. Lazima sisi kama kanisa, badala ya kusubiri habari za kimtandao, sisi leo tutatafuta habari kwa Mungu wetu. Daudi alikataa kusikiliza maneno ya watu. Mama, baba, acha kusikiliza maneno ya watu. Kama unataka kushinda, lisikilize neno la Mungu. Maneno ya watu yatapita, neno la Mungu linadumu milele. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Wakina Sauli walimwambia Daudi uwezi. Goliath anamwambia Daudi uwezi. Heri ya Bwana anamwambia Daudi uwezi. Dunia nzima inasema maombi hayawezi kutusaidia. Nataka nikwambie maombi yatatusaidia. Biblia inasema mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akaona kuomba Mungu ni mambo ya kipumbavu, lakini nataka nikueleze, wamtumainio Bwana, Biblia inasema hawatatikisika milele yote. Kupoteza moto ni kitu kibaya. Poteza imani ni kitu kibaya. Maombi yetu ya siku 40 tutamwambia Bwana, Bwana wewe ni Mungu uwezaye kuondoa mabaya. Nasi tukiomba, Bwana anasema Zaburi 91 11 12. Bwana anasema mkiomba nitawaagizia malaika. Na leo Bwana atume malaika waje kwenye familia yako, waje kwenye ndoa yako, waje kwa watoto wako, waje kwenye familia yako. Badala ya korona, Bwana atume malaika juu ya taifa letu, juu ya nchi yetu, juu ya familia zetu. Bwana anasema nitatuma malaika. Wakati shetani anatuma mauti, Bwana yeye anatuma malaika. Bwana atume malaika. Nasema Bwana atume malaika. Naongea na wewe, Bwana atume malaika waje kwetu, waje kwa taifa letu. Tunapofunga na kuomba, Bwana anasema yeye atatufungulia njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya uchumi wetu. Ezra 8:21 hadi 23, andika. Bwana anasema nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava. Kanisa lazima lifunge.
Anasema nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava ili kujinyenyekeza kwa Mungu na kujitafutia kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Anasema tulipoomba Bwana akatutakabali. Hivyo kufunga kwetu kutafanya Bwana afungue njia mahali ambapo hapana njia. Kama njia imefungwa, Bwana ametupa ufunguo. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi, na ufunguo wa Tanzania, na ufunguo wa Afrika, na ufunguo wa ulimwengu nimeuweka begani mwako, nawe utafungua, hapana atakayefunga, nawe utafunga, hapana atakayefungua. Yako mambo lazima uyafunge. Magonjwa lazima uyafunge, misiba lazima uifunge, korona lazima tumfunge kwa jina la Yesu Kristo, lazima. Mathayo 16 mstari wa 18 19. Bwana anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Milango ya kuzimu, milango ya korona, milango ya wachawi, milango ya sita sita haitalishinda kanisa. Kanisa halipaswi kushindwa. Hawa ma-antichrist wanataka isifanyike ibada, lakini sisi tunatangaza ibada zitaendelea kwa jina la Yesu. Mlango wa kuzimu, mlango wa mpinga Kristo lazima ushindwe. Wako ma-antichrist wamekaa wakadesign corona ili watu wasiabudu, ili watu wasimuombe Mungu. Nataka nikueleze, midomo yetu haitafungwa. Soma Biblia, Danieli sura ya 6. Tatizo lenu hampendi kusoma maandiko. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 30. Biblia inasema ilimpendeza Dario, anataka kumuinua Danieli. Wakaweka amri, wapinga Kristo wakaweka amri kwamba siku 30 watu wasiombe, watu wasiombe dua kwa Mungu yoyote. Danieli alikataa, nasi tumekataa. Tutaomba dua, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe mchana, tutaomba Mungu wetu aliponye taifa letu. Kuomba ni lazima. Danieli akaomba kutwa mara tatu. Nasi kila siku tumetenga masaa mawili ya kumuomba Mungu. Nasema ya kumuomba Mungu tukiwa tumefunga masaa 12, siku 40. Danieli alipoomba, wale wapinzani walikuta anaomba, wakaenda wakamwambia Dario, Danieli yule uliyemfanya kuwa mkuu yuko anaomba. Wakamkamata Danieli, wakaenda kumtupa kwenye tundu la simba ili afe. Nataka nikueleze, mtu wa Mungu anayeomba Hata ungemtupia unachotupia, yeye hafi kwa sababu analindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Wakamtupa Danieli, yupo amefunga. Wale simba wenye njaa, Biblia inasema walipomuona Danieli wakaona Danieli, kumbe si Danieli. Danieli naye amegeuka kawa simba wa kabila la Yuda. Simba na simba wakaangaliana. Sikiliza, Bwana anasema ijapokuwa mnaenenda katika mwili, hamtafanya vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyenu si za mwili. Korona kwa macho haonekani, lakini kwa roho anaonekana. Lazima apigwe kiroho kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Ukitaka umfukuze korona kwa miguu hutampata. Anatembea kwenye hewa. Na Mungu leo anatembea kwenye hewa. Akupe pumzi yenye uhai. Akupe pumzi yenye uhai. Akupe pumzi juu ya taifa lako. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Danieli anaomba, maombi yakamwokoa Danieli. Na maombi yetu kanisa yataliokoa taifa hili. Yona akatupwa, Danieli akatupwa. Hawa ni watu wa Mungu unaoweza kuwaona. Wanatupwa ili wafe, wanatupwa ili waangamie, wanatupwa ili wasiwepo, lakini Mungu aliwatetea. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Unapofunga na kuomba, Bwana anaweka ulinzi juu ya taifa lako, anaweka ulinzi juu ya watoto wako, anaweka ulinzi juu ya familia yako. Isaya 62:6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana toni wala usiku. Nyinyi wenye kujikumbusha Bwana msiwe kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Maana yake tunapofunga, Bwana anakuwa mlinzi, mlinzi wako, mlinzi wa maisha yako, mlinzi wa familia yako, mlinzi wa kazi yako, mlinzi wa taifa yako. Mungu anakulinda. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Bwana anasema Mungu asipoujenga mji, Bwana asipoujenga mji, wale waujengao wafanya kazi bure. Bwana asipomlinda mwanadamu, wale wamlindao wakesha bure. Kwa maombi ya kufunga na kuomba yanamshusha Mungu, anaweka ulinzi juu yetu, anaweka ulinzi juu ya taifa, anaweka ulinzi juu ya familia. Zekaria 2:5. Bwana anasema nami nitakuwa ukuta wa moto kukuzingira wewe pande zote. Hautazingirwa na korona, hautazingirwa na mauti, bali Bwana anasema ataweka ukuta wa moto, na leo ukuta wa moto ukuzingire. Leo dunia imezingirwa, imezingirwa na mauti. Watu wanazika kila mahara. Leo ni wakati wetu sasa wa kumwambia Baba, haya yanayotuzingira yaondoe. Biblia inasema nitakuzingira kwa moto. Na kitabu cha Waebrania 12:29, Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Moto huu unakula nini? Unakula mabaya. Nasema unakula magonjwa. Nasema unakula mabaya. Na leo mabaya yaliwe. Tunapofunga na kuomba, maana yake Mungu anashusha nguvu zake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana anazo nguvu. Yona alitupwa kwa nguvu, lakini alipoomba kwa jina la Bwana, Bwana akasema na yule samaki akamtapika. Yule samaki akujitapisha, bali alitapishwa. Na waliomeza uhai wako, waliomeza biashara yako, waliomeza ofisi yako, leo wakutapike kwa jina la Yesu. Kuvaa barakoa, kunawa mikono, tukaacha kuomba, tutakufa na barakoa zetu. Hii ni njia ya kibinadamu ya kujikinga. Unabana hivi. Huu ni ubinadamu. Lakini aliyeweka pumzi ndani yako, yeye leo akupe pumzi isiyo na magonjwa. Pokea kwa jina la Yesu. Dunia tunayokaa sio salama, iko polluted. Nani atakayefanya huyu corona akatutapika? Ni Mungu mwenyewe. Yule nyangumi wakati anasema nimeshapata kitoweo, Mungu akamwambia huyu amezeki. Ayubu 20:15. Bwana anasema amemeza mali, amemeza afya, amemeza ndoa, amemeza watoto, amemeza maisha yenu na furaha yenu. Leo atayatapika. Bwana Mungu atayatoa tumboni mwake tena. Kama uamini kumezwa, soma maandiko. Kuna watu umemezwa kazini, ulitakiwa uwe na cheo, umewekwa kwenye geti huko. Kuna watu mlitakiwa muwe mko mbali kimaisha, lakini uchumi wenu umemezwa. Bwana anasema aliye meza mali zako atazitapika. Yona hakutapikwa bila kuomba, hakujilaza sehemu. Biblia inasema Yona akamwomba Bwana, akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, nimetupwa mbali vilindini. Yona hakutapikwa tu, bali alipoomba. Kumbuka Yona alifunga siku 3 akiwa ndani ya tumbo la samaki. No msosi. Wako watu wanapumulia mashine. Tunaomba Mungu apite ndani ya mahospitali kote. Watu walikolala wamewekewa maoksijeni, Bwana atie oksijeni yake watu wapone wale. Yona alimeza oksijeni ya nyangumi, yuko kwenye mfuko wa tumbo la samaki. Samaki akipumua, Yona anapumua. Lakini akasema katika pumzi hii ndogo ndogo, ngoja nimuombe Bwana. Nami nakuomba rafiki yangu, huwezi kufunga kutwa nzima, tunafunga masaa 12. Acha mandazi, acha chapati, acha ubwabwa kidogo, tufunge masaa 12 kwa siku 40. Mungu atatusikia.
Kila siku tuwe na masaa mawili, saa 10 mpaka 12 tunapiga magoti, sio makelele. Aliyeomba kaomba, aliyelala kalala. Amka wewe usinziaye. Hakuna muujiza utakaotendeka nje ya maombi. Wanadamu wasikutie hofu. Mwenye haki lazima awe na moyo wa ushujaa. Dunia ina maneno, Mungu ana neno. Huu ni wakati wa imani yetu. Huu ni wakati wa imani yako kuwa juu, sio wakati wa kufaint. Mwanakwaya haji kuimba kwa sababu ya corona. Corona umechukua nafasi ya Mungu. Corona, ulaaniwe corona, ufe corona, utokomee corona. Wewe ujiinuaye juu ya Mungu, corona. Bwana anasema vaeni silaha zote mpate kushindana, mpate kushinda ila za yule muovu. Ila silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kila elimu ijiinuayo juu ya Mungu lazima ianguke. Mungu kwetu ni namba moja. Wakamtupa Yona. Kama Daudi alivyoyageuza yale maneno ya Goliath. Na jioni ya leo ninakwenda kugeuza. Nasema nakwenda kugeuza. Nasema nakwenda kugeuza kila mabaya waliokutupia. Wako watu mmetupiwa vifo, mmetupiwa misiba, mmetupiwa mabaya, mnatembea nayo. Hayo mabaya leo Bwana anakwenda kuyageuza. Daudi akamwambia Goliath, wewe unanijia kwa uganga, unanijia kwa uchawi, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliyetukana. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, leo ninayabatilisha na kuyageuza kila maneno mabaya, kila matamko ya kifo. Leo ninakataa kifo, ninakataa mauti na kila manuizo waliotunuizia leo tunayakataa. Bwana mabwana, ninaomba uniinue, ninaomba uniinue, ninaomba uniinue. Ninakataa kifo, ninakataa mauti kwa jina lako Yesu. Inua mikono yako juu kabisa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wako watu waliotupiwa mabaya, na Bwana tumepatana usiku wa leo, kila aliyetupiwa mabaya unayaondoa. Na sasa ninaapisha yeye aliyetupiwa kifo. Inua mikono yako juu, fumba macho yako, tulia. Baba, ninaapisha, Baba, ninaapisha kila aliyetupiwa na kifo. Wako watu mmetupiwa mabaya huko mlikotoka vijijini.
Yuko dada walimwambia nenda, lakini tutaona hautafanikiwa, hautaishi. Hiyo kauli yao leo ninaifuta. Toka pepo mauti, achia uliyetupwa. Yuko mwanamke walipoolewa walisema tutaona. Yona alitupwa, nao umetupwa njia panda. Unakanyagwa, unakanyagwa njia panda, nami napasua njia panda. Piga kelele, achia mtu huyu kwa jina la Yesu. Njia panda. Walizika nafsi yako, walikutupia mabaya na katiria mbali roho ya kichawi. Yeye aliyetupiwa uchawi, anza kupiga kelele, piga kelele, lango la bahari. Yeye aliyetupiwa mabaya, inua mikono. Wako watu wengi naona mmetupiwa vitu, mnakwenda kuachiliwa sasa. Ondoka, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Wewe mzimu, piga kelele. Mzimu wa babu, mzimu wa bibi, mzimu wa shangazi, mzimu wa mjomba, piga kelele, mzimu unapigwa katika damu ya Yesu. Wameyakamata maisha yako, wamesema ufe, wamesema ufe. Wewe na mikono, mimi naelewa. Kila mwaka mnazika kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, yuko mtu anawaua. Namuona nyoka, piga kelele, toka, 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 uliyetumwa, piga kelele, itika kwa jina la Yesu, itika, joka mwana mauti. Inua mikono ya kanisa, tulia. Chochote ulichotupiwa, yuko mtu umetupiwa kifo kwenye ukoo wenu. Ninaona kitabu cha mauti, waliandika jina lako kwa mganga. Piga kelele, hicho kitabu kinaungua, hicho kitabu kinateketea, hicho kitabu, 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 walikuandika jina lako, waliandika jina lako kwa mganga wa kienyeji. Inua mikono. Naona jina lako linaandikwa, tarehe ya kufa kwake imepangwa. Leo ninafuta, leo ninafuta hilo jina lako, halitakaa makaburini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.